السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kiumbe chake na kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumezungumzia katika juma lililopita moja katika maradhi mabaya ambayo kwamba yameenea katika jamii yetu, nayo ni maradhi ya hasad. Kasema ndio sababu ya kuvunjika majumba, ndio sababu ya kuondoka baraka katika jamii, ndio sababu ya watu kukosana, ndio sababu ya mabalaa mingi ambayo kwamba tunayaona katika jamii zetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoizungumzia akaipa sifa ya alhaliqa, asema ni yenye kunyoa. Maradhi ya hasad ni maradhi ambayo kwamba yananyoa. Kisha akasema la aqulu haliqatu sha'r, sisemi kuwa yananyoa nyele, walakin haliqatu din, yananyoa dini. Ndipo pale mtu unafanya ya kufanya amali unazifanya, lakini huoni natija yake kwa sababu ya maradhi ya hasad ambayo kwamba yapo ndani ya moyo wako. Na maradhi kama haya yanapokuwa katika moyo inajulisha suu adab ma Allah, kwa mtu hana adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha mtu huyo ni mkosefu wa adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hasidan li ala ni'mati atadri ala man asa'ta al-adab asa'ta ala Allah fi hukmihi li'annaka lam tarda li ma wahab, kama anavyosema mshairi. Unapokuwa na hasad ni kama unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijaridhika na kile ulichokigawanya, sijaridhika ya Rabbi kumpa fulani kingi kuliko mimi. Ni suu adab ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, bado tupo katika amradul qulub. Katika jumaa ya leo tutashika maradhi mengine katika maradhi ya nyoyo, maradhi mabaya, maradhi ambayo kwamba pia yameenea katika jamii zetu, nayo ni maradhi ya kibr. Mtu kuwa na kibr, moja katika madhambi makubwa katika al-kabair, mtu kujipamba na sifa ya kibr. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio katika majina yake ni al-Mutakabbir, na kama anavyosema katika al-Hadith al-Qudsi iliyokuja katika Sahih Muslim, Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alkibru ridai wal'azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qasamtuhu wala ubali, na katika riwaya nyingine alqaituhu fi nnar. Alkibru ridai, Mwenyezi Mungu asema kibri ni vazi langu, yani ni sifa yake Mwenyezi Mungu, si mwili atahitaji kuvaa. Alkibru ridai, kibri ni vazi langu, kibri ni sifa yangu. Wal azama, na azama vile vile izari ni sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman naza'ani wahidan minhuma, yoyote ambaye kwamba atafanya munazaa, ataka kushindana na Mwenyezi Mungu katika sifa hizi na yeye ajipe moja katika hizi sifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alqaituhu fi nnar, nitamtupa motoni mtu kama huyo. Kwa hivyo kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitakikani kupatikana kwa mwanadamu. Bado tuko katika kusafisha nyoyo, ikhwatal imani wal Islam. Tumesema kitu ambacho kwamba kitatuokoa tunapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alqalbu salim, moyo ulosalimika. Na ili moyo usalimike ni lazima maradhi yote haya yatoke katika nyoyo. Mal kibr, kibri ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa taarifu ya kibr, anasema alkibru batru lhaq wa ghamtu nnas. Kibr ni kukataa haki, kuirudisha haki, na wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Hii ndio kibr. Masahaba walifanya wasiwasi walipokuwa wanavaa nguo nzuri, wakaona pengine hii itawapelekea katika kibri, walipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama la yadkhulu aljanna, haingii peponi mtu gani? Man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, yule ambaye kwamba atakuwa katika moyo wake na mfano wa dharra, tembe ya kibri katika moyo wake. Mtu akiwa na tembe ya kibri ndogo kabisa katika moyo, haingii mtu kama huyo peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia. Sasa taarifu al-kibr ni batru al-haq wa ghamtu an-nas. Taarifu ya kibr kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuikataa haki na kudharau watu. Masahaba waliposikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema haingii peponi mwenye chembe ya kibri katika moyo wake, wakafanya wasiwasi, wakamwambia Rasulullah, lakini mmoja wetu hupenda avae nguo nzuri, ajiweke vizuri, wakidhani labda kuvaa nguo nzuri ndio kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri, kuvaa vizuri sio kibri. Kisha akawaambia alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas. Kibri sio kuvaa vizuri, kibri ni kuikataa haki. Pindi mtu unapoambiwa Mwenyezi Mungu anasema kadhaa, unayapa mgongo. Unapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kadhaa, unayapuuza maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio batrul haq, ay daf'ul haq, kuirudisha haki. Wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu, ukawa utashikana na watu kutokamana na mustawayat zao. Husalimii isipokuwa mwenye uongozi, ama husalimii isipokuwa mwenye mali, ama husalimii isipokuwa mwenye elimu. Ukawa unachagua nani nimsalimie, nani nisimsalimie, nani nikae naye, nani nisikae naye, nani nifanye naye urafiki, nani nisifanye naye. Sivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mtume alikuwa akikaa na wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisalimia wote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishikamana na wote, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia isbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Amrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashikamane na nani? Hao baadhi ya maulama wanasema ni ashabu sufa, walikuwa ni watu masakin, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume ashikamane na wao. Sisi tumekuwa ni watu wa tabaqat. Mtu humsalimii isipokuwa yule ambaye kwamba ana cheo, humsalimii isipokuwa ni kiongozi, humsalimii isipokuwa ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemkundulia milango ya riziki.
Haitakani hivyo. Rasulullah ambaye kwamba ni kudwa wetu hakutufundisha hilo, na ndio maana alikuwa mkali. Safari moja alipomwona kijana maskini amekuja kukaa karibu na mtu tajiri, yule tajiri akainuka alipomwona yule kijana amekaa karibu naye, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, akhashita an yadhurruka faqru au an yaslubaka ghinak, umeogopa ufakiri wake ukudhuru ama umeogopa kupokonya utajiri wako? Nini kilichokuinua haswa? Na ndo naona katika ibadat kuna taswia. Ukija katika swala, katika swafu hiyo hiyo tajiri na maskini wanasimama pamoja. Ukienda katika haji, ukienda katika ni tawafu, popote pale utapata tajiri na maskini wako pamoja, kwa sababu hakuna tabakat katika Uislamu. Alkibru batru alhaq wa ghamtu nnas, kudharau watu, moja katika alama za kibri, kitu kibaya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametahadharisha na hilo, akasema tosha kuwa ni shari kumwangalia ama kumdharau ndugu yako Muislamu. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahtaqira akhahu almuslim. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na asli na chimbuko la kibri, ndugu zangu, ni ujinga, jahili. Kwa nini? Kwa sababu mtu unapokuwa huna ujinga, una ilmu, unamtambua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuwa na kibri katika moyo wako. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake nani? Alulama, wanaomtambua Mwenyezi Mungu na wenye elimu. Pindi unapokuwa na kibri, ina maana hujajua bado, hujamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jahili hiyo kwako. Wailun liljahili haythu lam yata'allam marra wa wailun lil'alimi haythu lam ya'mal alfa marra, kama anavyosema al-Imam al-Ghazali. Bima tatakabbar ayuha almu'min, unapokuwa na kibri, kibri hicho ni cha nini? Unakuwa na kibri kwa kitu gani ndugu yangu? Kwa sababu ya dunia? Kwa sababu ya mal'una? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha, dunia imelaaniwa na vimelaaniwa viliomo ndani yake, illa dhikra Allah au aliman au mutaallima, isipokuwa kumtaja Mungu ama mtu kusoma ama mtu kusomesha, alim ama mwenye kusoma mwanafunzi, lakini vilobaki vyote vimelaaniwa. Unatakabar kwa kitu ambacho kwamba kimelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama unatakabar kwa dini, kuwa unafanya, kuwa unaswali, kuwa unafunga, kuwa umesoma. Ikiwa utatakabbar kwa dini, basi ndugu yangu hujaijua hakika ya dini, uko katika picha bado, umesimama katika sura, kwa sababu hakika ya dini ni tawadhu. Hakuna aliyekuwa na dini zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na anatuambia kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, hakika anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi na anayemjua Mwenyezi Mungu zaidi ni mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia. Taib, mwangalie huyu ambaye kwamba anamjua na anamcha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko ya watu wote, alikuwa namna gani? Tunaambiwa na masahaba, kana sayyidul mutawadhi'in sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni bwana wa wenye tawadhu, alikuwa akijiweka chini. Siku anaingia siku ya Fathu Makka, anakwenda kuikomboa Makka, tayari ashapata nusra, anaingia ndani ya mji wa Makka. Maulama wanatuambia kichwa chake kilikuwa chini, kana mutati arras sallallahu alayhi wasallama, anaingia na kichwa chake kiko chini, mpaka katika baadhi ya riwayati asemekana kilikaribia kichwa chake kugusa yule mnyama aliyempanda, namna alivyojiweka chini mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na mwingine, kama anapata nusra kama hiyo, ndo mwanzo anapata nafasi ya kujifurisha furisha kifua na kuinuinua kichwa. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni sayyidul mutawadhi'in sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo unajifakhiri na nini? Na dunia mal'una, na dini hujajua uhakika wake.
Alkibru batru alhaqi wa ghamtu nnas, ahibati fillah. Kwa hivyo asli ya kibri ni ujinga. Lau mtu atajua uhakika wake asingetakabbar. Na ndio maana Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu alikuwa akisema, alajabu min ibni adam yaghsilu al-khar'a biyadihi kulla yawmin marratan au marratayn thumma yu'aridu jabbara as-samawat. Asema ashangaza sana huyu mwanadamu anaosha uchafu wake kwa mkono wake kila siku, mara moja ama mara mbili, kila siku anashika uchafu kwa mkono wake, kisha anakuja yuaridhu jabbara samawati wal ard, ataka kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakabbar. Umejisahau maumbile yako, umejisahau umetoka wapi. Tuaridhu jabbara samawati wal ard, hukuwaona walompinga Mungu Subhanahu wa Ta'ala natija yao ilikuwaje? Waliotakabbar kwa uongozi, Firauni mwisho wake ulikuwa vipi? Namrud aliyetakabbar kwa mulk, kwa ufalme wake, na yasemekana ufalme wa Namrud ulikuwa ni ufalme mkubwa duniani, alikuwa akihukumu takriban dunia nzima, lakini aliposema ana uhyi wa umit, akafanya kibri, akasema mimi nafisha, mimi nahuisha. Mwenyezi Mungu alimfanya nini? Alimtumia mdudu mdogo tu akamuingia mpaka akammaliza, mdudu mdogo peke yake. Walotakabbar kwa mali yao, Qarun, mwisho wake ulikuwaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Mwenyezi Mungu asema tulimporomosha, tulimdidimiza yeye na nyumba yake ndani ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ya kibri aliyokuwa nacho katika mali. Natija kama hizi tunazoziona katika umma waliotangulia si masomo kwetu. Alafu bado mtu unakuja kutakabar kwa mali yako, unakuja kutakabar kwa uongozi wako. Hukuwasoma hawa, hukuwajua. Wangapi leo ukitoka nje utapata mtu anakwambia, anajifurisha kwanza, anasema anayetaka kuwacha mke wake mjane ama watoto mayatima asongee hapo, nitavunja vunja mtu shingo. Si ndio lugha tunazozizungumza? Waona labda anatakabar na mwili aliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama nguvu aliyokuwa nazo. Amesahau lau ule ukucha wa mwisho utatoka, ama akatambaliwa na mdudu tu mdogo, anaweza kubwagwa hospitali mwezi mzima asijijue, asijitambue, na pengine ikawa ni sababu ya yeye kufa. Unatakabar na nini? Mwili aliokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utumie katika kutumikia watu, katika kunusuru waliodhulumiwa, sio kwenda kuwadhulumu watu ama kwenda kuutumia katika kudhuru watu. Bima tatakabbar akhi almuslim, kwa uongozi. Lau dama lighairika ma wasala ilaik. Mungu amrahamu Sheikh la mashekhe zetu Al-Imam Ash-Sha'rawi alikuwa akisema lau uongozi ungedumu kwa mwenzako usingefika kwako, ungekuwa mbaki huko huko, lakini mpaka kufika kwako ina maana hukudumu kule na kwako hautahudumu. Wangapi walikuwa viongozi wakasema ya kusema wakatakabar, leo wako wapi? Ukimwangalia mtu mnamsikitikia hali yake. Al-Imam Ash-Sha'rawi alipofanywa waziri katika Wizaratul Awqaf Masri, aliwaambia nitengezeeni ofisi yangu karibu na mlango. Wakamshangaa, ofisi karibu na mlango? Yani mtu akiingia ofisi ya kwanza iwe ni yako. Shazoeleka, ili ufike kwa waziri kuna masekretari karibu 100 utawapitia. Awambia nitengezeni ofisi karibu na mlango. Kwa nini? Awambia kwa sababu kesho ikija amri ya kuwa wakati wangu shaisha, nisipate tabu kushuka ngazi, nitoke mlango tu. Najua halitodumu hili kwangu. Lau dama lighairika ma wasala ilayk. Kwa nini unatakabbar kwa uongozi? Kwa hivyo ni sifa mbovu, ni maradhi mabaya, maradhi ambayo kwamba yanamwangamiza mtu, maradhi ambayo kwamba yanakuchukiza katika jamii, maradhi ambayo kwamba yanakwenda kukuingiza katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya. Kuna bwana mmoja anaeleza kisa chake. Ni bwana Mwenyezi Mungu amemfungulia milango ya riziki, tajiri mkubwa sana. Asema alikuja mtu kwake akamwambia, lete sadaka kwa ajili ya maskini fulani. Hakwenda kujiombea yeye, ni mtu alikuwa anajiweza yeye mwenyewe, anao uwezo, lakini amekwenda kuwaombea maskini. Amwambia lete sadaka kwa ajili ya maskini. Yule bwana asema nikamfukuza, nikamwambia hakuna chochote, nenda zako. Na siku zote wenye kibri wanakuwa na lugha chafu chafu. Asema yule bwana akamwambia tena, lete sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwapelekee maskini. Asema nikamtolea maneno makali. Bwana amekaa pale pale, lete sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema nikamtukana. Angalia, panda daraja, aenda tu kutoka kwa uovu kwenda kwenye uovu zaidi. Asema namshangaa mtu kama huyu amebaki pale pale. Asema karudi tena, lete sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema nikamwambia toka nje, sitaki kukuona. Asema yuko pale pale, hajainuka. Lete sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asema nilimtupia mate usoni. Tabia mbovu ambayo kwamba wanayo almutakabbirun, tupie mtu mate usoni. Asema alichokifanya yule bwana, alijipangusa uso wake na yale mate, akamwambia hadha li wa ana qabiltu, hiyo nipa mimi na nimeikubali, leta sasa ya Mwenyezi Mungu. Yote anayofanyiwa yuko pale pale. Asema alivyoniambia vile, ulikuwa ni kama mshale umenidunga katika moyo wangu, ukatoa toa kibri zote zilizokuwa ndani. Asema nilimfungulia khazina nikamwambia chukua zote, usiache hata shilingi moja, mali yote. Na asema kulikuwa na mamilioni, pesa nyingi sana, chukua zote. Kibr, maradhi mabaya sana, fikia mpaka kumtupia mtu mate usoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innahu la yuhibbu almustakbirin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kibri. Na katika aya nyingine kadhalika, yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupiga muhuri kila moyo ama moyo wote wa mtu ambaye kwamba ni mutakabbir, mwenye kibri, jabbar, ambaye kwamba ni mjeuri. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lafdha aliyotumia hapa, hakusema kadhalika yatba'u Allahu ala qalbi kulli mutakabbirin jabbar. Amesema ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar, kwa moyo wote, yani hauachwi nafasi, ule upigwa muhuri wote ule moyo mtu anapokuwa na kibri. Angesema ala kulli qalbi, ingekuwa mioyo ya wenye kibri, kwa hivyo inawezekana impigwa robo, nusu, ikawa imebaki nafasi, lakini ala qalbi, ala kulli qalbi imeonyesha kuwa moyo wote ule wa mwenye kibri hupigwa muhuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni mtu wapi? La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, al-kibru batru al-haq wa ghamtu an-nas. Kibri ni kukataa haki, kibri ni kudharau watu, haifai kabisa. Muislamu hatakikani kumdharau Muislamu mwenzake, bali hafai kumdharau kiumbe chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka maradhi haya toke katika moyo wako. Ni mambo mawili, ilmun wa amal. Kitu cha kwanza ilmu, ujue. Ujue nini? Ujijue wewe ni nani, asili yako nini. Kwa ufupi, taarifu ya mwanadamu, min turabin ala turabin ila turab. Mwanadamu atokana na udongo, sahihi yaishi juu ya udongo na kesho atarudishwa katika udongo akishafariki. Udongo mwisho wako udongo, watakabar kwa kitu gani? Ukishajijua wewe asili yako ni nini, huwezi kuwa na kibri. Moja katika watu wazima wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anapita njiani, akazuiwa na maaskari, akaambiwa ngojea, rudi huku nyuma, kuna mfalme anakuja, watakikana uondoke njiani, njia iwe ni yake peke yake. Akamwambia tariqu yasauni wa yasau, njia nitosha mimi na yeye. Nishafika nusu ya njia, mtaka kuregesha nyuma, nitaendelea, njia tutosha sote, mimi nitapita naye atapita. Wakamwonea haya yule mtu mzima, wakamwacha. Akifika mbele anakutana na yule mfalme. Yule mfalme amwambia, mbona hujaondoka kwenye njia wewe?
Ukampisha mfalme apite. Amwambia at-tariqu yasauni wa yasau, njia nitosha mimi na yeye. Yule bwana akamwambia atadri man ana? Lugha tunazozitumia mara nyingi, mtu akwambia wanijua mimi nani? Wewe shekhe wacheza na mimi, wanijua mimi nani? Si ndio lugha tunazozitumia? Wajua mimi nani? Yule bwana amwambia atadri man ana, wajua mimi nani? Akamwambia nakujua vizuri sana. Ehe, ni nani? Amwambia awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa baina dhalika tahmilu al'adhara. Sema nakujua vizuri sana. Ehe, ni nani? Asema mwanzo wako ulikuwa ni tone chafu, tone chafu ndio ulikuwa ni mwanzo wako, na mwisho wako ni mzoga wenye kunuka. Ukifariki kama leo, watu wakikuacha tu siku mbili tatu utaanza kutoa harufu. Asema wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na kati ya kuwa ni nutfa mpaka kuwa mzoga, hapo katikati ukiwa unaishi katika hii ardhi, tahmilu al'adhara, unabeba uchafu, watembea na uchafu ndani ya tumbo lako, alafu unatakabar. Sungeiwacha utumbo, ungeuacha nyumbani basi kwanza, watembea nao alafu unatakabar. Ndo Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa akisema miskin ibn Adam, miskin ibn Adam taktuluhu ash-sharqa wa tuntinuhu al-arqa wa tulimuhu al-baqa. Asema maskini sana hu mwanadamu dhaifu, taktuluhu ash-sharqa, akipaliwa tuna chakula aweza kufa, chakula kikikusakama kooni unaweza kufa haswa. Asema watuntinuhu al-arqa, na jasho linamtoa harufu mbaya. Shekhe, kama si deodorant na body spray, utatembea njiani ushikiwe pua na watu wote. Jasho la kufanya wanuka. Watulimuhu albaqqa, na kunguni anamuuma, anampa maumivu. Kukiwa na kunguni mmoja tu katika godoro hulali usiku mzima shekhe, ni kujikuna tu. Na baada ya yote hayo tatakabar, unatakabbar, unatakabbar na kitu gani? Kwa hivyo ilmu kwanza ujijue wewe ni nani. Ndio mmoja katika salaf alisema, mwanadamu unatakabbar vipi na umepita katika njia ya mkojo mara mbili? Njia ya mkojo mara mbili, alafu unatakabbar bado. Bwana mmoja anaeleza kisa chake, asema nikiwa natembea njiani, asema akanipita mtu dhaifu, nguo zake chafu chafu na nini. Basi asema ndani ya moyo wangu tu nikamdharau yule mtu. Mtu gani huyu wa duni, hana maana. Asema Mwenyezi Mungu akataka kunipa darsa, likawa kuna jiwe pale mbele yangu likanitega, jiwe dogo tu wallahi. Asema lilinitega nikitahamaki, niko chini, uso wangu uko katika mchanga. Asema nikafahamu kwa Mwenyezi Mungu ananipa darsa kuniambia kuwa wewe umeumbwa na huu mchanga, unatakabar kwa kitu gani? Kwa hivyo ilmu kwanza, uwe na ilmu. Watu katika dini hawapimwi kwa mavazi wala katika kwa miili. Uwe na mwili mkubwa lakini huna ikbali yoyote kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, una maana gani? Law kana al-amru bidhakhama lakana al-filu sahibu al-fakhama. Ikiwa mambo hupimwa kwa miili, basi fil ndovu ndo mkubwa wetu kimiili, itakuwa yeye ndo bora zaidi. Mambo angaliwi kwa miili wala hayaangaliwi kwa mavazi. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba ulimwengu mzima wamtambua, alikuwa akisema alayya thiyabun la yuba'u jami'uha bifilsin lakana alfilsu minhunna akthara. Asema nina nguo lau zote zitakusanywa zikauzwa kwa fils. Fils pesa ndogo kabisa, kama useme saizi shilingi. Asema lakana alfilsu minhunna akthara, ingekuwa bado ni nyingi hiyo pesa, namna zilivyokuwa ni nguo dhaifu mbovu mbovu na nini. Lakini almar'u bima'nah la bimabnah, kama wanavyotuambia maulama, mtu huangaliwa kwa maana yake, ni mtu sampuli gani, ilaka yake na Mola wake iko vipi. La bimabna, haangaliwi amevaa nini wala anamiliki nini wala ana mwili sampuli gani wala ana cheo gani, mtu haangaliwi huko. Ndio naona Sayyiduna Umar na Sayyiduna Ali radhiyallahu anhuma, Baada ya kuhusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakimpata Uwais al-Qarani waende wakaombe istighfari kwake, awaombe Mwenyezi Mungu msamaha. Wanatoka Sayyidina Umar na Sayyidina Ali kila musimu wa haji wanakwenda kwa mahujaji, wanamtafuta Uwais. Safari hiyo wanakwenda wanawaambia watu wote wasimame ama wakae, isipokuwa watu wa Yaman ndo wasimame. Wakakaa watu wote, wakasimama watu wa Yaman. Watu wote wakae isipokuwa watu wa Qaran. Toka Al-Qarani ni nisba ila Qaran, sehemu anayotoka Uwais. Watu wote wakae isipokuwa watu wa Qaran wasimame, wakasimama watu wa Qaran. Watu wote wakae isipokuwa watu wa Banu Murad, alikuwa toka katika kabila la Bani Murad. Wakakaa isipokuwa Banu Murad wakasimama. Sayyidina Umar anawauliza, afikum Uwais, yuko Uwais kati yenu? Anamtafuta, madamu Mtume ametuambia tukimpata tumuombe, atuombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu, ina maana tutampata tu. Anamwambia afikum Uwais, yuko Uwais kati yenu? Mabwana anamwambia la, hakuna mtu kwa jina hilo. Baadaye anasimama mzee mmoja anasema, kweli kuna kijana mmoja mchafu mchafu ndo uchungia mbuzi wetu, yuko kule malishoni, hayuko hapa. Nakumbuka yule aitwa Uwais, kijana mmoja mwendazimu. Sayyidina Umar anambia mwendazimu, wewe, kam min shakhsin majhulin fil ardi ma'rufun fis samaa, wangapi hawajulikani ardhini lakini mbinguni wanatambulika kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake Subhanahu wa Ta'ala. Wanamfuata, wanamuona kijana, nguo zake ndo hizo hizo za viraka viraka, wanaambia Uwais. Wakimwangalia hali yake ni hali ile ambayo kwamba mimi na wewe tukiona watu sampuli hiyo tunawadharau, na pengine ndo watu ambao kwamba wakimwelekea Mwenyezi Mungu hawarudishi mkono mtupu, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, rubba ash'atha aghbara madfu'a al-abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. Sasa kupata mtu ash'ath aghbar, nyele zake zinsokotana sokotana, amejaa vumbi yeye mwenyewe, lakini lau aqsama ala Allahi la abarra, lau atainua mikono kumwelekea Mwenyezi Mungu harudishi mkono mtupu. Mtu kama huyo haangaliwi nyele zake wala mavazi yake. Wanakwenda wanamuona Uwais katika hali ile, anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukikuona utuombe istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombe msamaha. Analia Uwais, Mtume ameitaja. Mwisho Saidina Umar anamwambia, wataka nini Uwais tukupatie kutoka Baitul Mal? Uwais anamwambia, alhamdulillah, kula napata, kunywa napata, na hii kazi naifanya, hawa mabwana wananilipa dirham 2, wala sina haja nazo. Muonaje kama mwezihitajia zichukueni nyinyi. Wao wataka kumpa yeye dirham 2 yenyewe hana kazi nazo. Alikuwa ni mtu, angalia watu wake wanamtambua kama nani? Mwendazimu. Kijana mmoja mchafu mchafu, mwendazimu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa ni mtu na daraja, mpaka wanatoka maswahaba wakubwa khulafa wanakwenda kutaka kuombewa msamaha na yeye. Kwa hivyo ilmun, jambo la kwanza ujitambue wewe mwanadamu, unatoka wapi, umeumbwa kutokamana na nini, mwanzo wako ukoje na mwisho wako utafikia wapi. Alafu amal, uifanyie kazi, tafuta mambo ambayo kwamba yatazalisha tawadhu ndani ya moyo wako, ndio utatoa kibri. Kazi ambazo kwamba zitazalisha tawadhu. Iko siku shaingia choni unaosha. Katika dawa kubwa za kibri ni kuingia choni kuosha. Sheikh la mashekhe zetu al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, safari moja amealikwa sehemu, amekwenda akiangalia watu wengi hivyo wamejaa, mara naomba ruhusa ataka kwenda choni. Kienda choni anasubiriwa, shekhe amechelewa, hajatoka. Watu wakaanza wasiwasi, shekhe ni mtu mzima, pengine ameanguka choni, labda amepatwa na la kupatwa. Wakatoka watu wakienda wakimwangalia shekhe ameshika kitambara anapiga deki choo, anasafisha choo. Alim mufassir wa zama zetu, Mungu amrahamu, lakini anapiga deki choo. Anaambia, kwa nini unafanya hivi, watu wanakusubiri kule uende kwa wape darsa. Asema, nilipofika nilipoona watu wamejaa vile, nikaogopa sije nikapatwa na kibri, nikataka kuja kuitia adabu nafsi yangu.
Akasema wacha nije nioshe choo huko. Amali, angalia kazi ambazo kwamba zitakuwa zinakurithisha tawadhu katika moyo wako. Ushabeba mfuko wa taka siku moja nyumbani, uende ukautupe pipani, utaanza kupiga kelele. Akishika mtoto wako anampigia kelele, unamwambia kwa nini washika uchafu? Hizo kazi za kina fulani, kazi za kina fulani. Kibri ni moja katika mambo ambayo kwamba yanatoa kibri katika moyo wako. Wanasema kuna bwana mmoja safari moja amekuja mtoto wake. Angalia tarbia wanaopewa watoto na wazazi wenye akili na hikma. Asema amekuja mtu amebisha mlango, mtoto amekwenda kufungua, mara anarudi mtoto anamwambia babake, mtu wa takataka amekuja. Yaani mtu amekuja, mtu wa kutukua takataka, uchafu. Yule baba anamwambia mtoto wake, mwanangu, wenye takataka ni sisi, huyo ni mtu wa usafi, amekuja kutoa uchafu kwetu. Angalia wazee wenye hikma, asema wenye taka ni sisi, taka ziko kwetu. Huyu ni mtu wa usafi, amekuja kutusafishia nyumba, amekuja kuondoa taka kwetu. Tarbia kama hii imekwenda wapi? Leo sisi wazazi ndo tunawaharibu watoto wetu, sisi ndo tunawafundisha kibri, halafu tunataka mambo yaendelee. Ndipo pale tunafanya ya kufanya, lakini yote yanakuwa ni habaa manthura, yanapotea kwa sababu ya maradhi kama haya ya nyoyo. Maziwa ndugu yangu, hata yakawa ni lita 100, ukishatia gramu 2-3 za petroli yaharibika yote yale maziwa. Kwa hivyo amali fanya utakavyofanya, kukishapatikana dhara ya chembe ya kibri inaharibu amali zote kama zile. Turudini tusafishe nyoyo zetu, ikhwatal imani wal Islam, tutoe kibri katika nyoyo zetu, tutoe hasadi na maradhi mengine yote ya moyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.